Kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini Kenya, BATUK, kimetetea matumizi ya fosforasi nyeupe wakati wa mazoezi yake ya kijeshi, kikisema kwamba hutumiwa chini ya tahadhari kali za kiusalama. Kemikali hiyo hutumika kutoa mwangaza usiku na imekuwa sababu ya wasiwasi kwa wanamazingira na jamii za wafugaji wanaoishi katika kaunti za Laikipia na Samburu. Wanajeshi wa Uingereza walionyesha jinsi wanavyoendesha mafunzo yao kwa ushirikiano na Jeshi la Ulinzi la Kenya, yani KDF, kwa njia salama. Kemikali hiyo inapotumika kama silaha inaweza kusababisha moto na kuleta uharibifu. Aidha, sheria za kimataifa zinataka isitumike katika maeneo yaliyo na watu.
White phosphorus is used by the British Army only for illumination, so in part, as part of flares, and for screening, as you giving off smoke. So we do train with it at Archer's Post when conditions allow. So if it's very dry and windy, then we don't use it because there's a danger that's going to start fire. In terms of its environmental impact, it's really no different to that of other munitions that we use there.
The KDF relationship with the BATUK or the British Army dates back to 50s, 60s and all that. And the training has taken, we've been with them all along training. And previously, as they said, they have increased their force or training units in Kenya. We do joint training frequently, and from the experience, we gather a lot because the British Army is experienced, seasoned, and they have conducted a lot of operation, as you know, in Afghanistan, Iraq, and also KDF has conducted a lot of operation, especially in Somalia. So we come in and exchange these experiences and learn from each other.